Lakini sioni. Yani imani ni mambo jamani, sahii hata tujakaa sana, si ndio? Yaani ni kitu ambaye huoni kwa macho, lakini ndani ya moyo wako uko na imani ya kwamba iko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa waweza kuona ya kwamba mwanadamu anapokutazama kwa macho ya nje anasema hakuna kitu, lakini neema inasema kuna kitu. Kwa imani inasema ya kwamba kuna kitu, lakini mwanadamu akikutazama anasema hakuna. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa inatupasa tutoe imani yetu kwa wanadamu na maneno yao, tumwamini Yesu Kristo, kwa sababu kama wanadamu atasema hakuna, lakini neema inasema iko, imani pia inasema iko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Katika maandiko kuna mahali nikisema unajua mtajua. Maandiko inasema kuna watu ambao wanakula mfupa, wengine wanakunywa maziwa, sio? Kila mtu anajua hiyo maandiko. Kuna watu wanakunywa maziwa na kuna wale ambayo wanakula mfupa. Sasa yule aliyekula ambaye anakula ama anatafuna mfupa, yule umejua hata ukija ukimgonga na nyundo pap astuki, kwa sababu kenye anatafuna ni vigumu, si ndio? Ambaye hata ukimgonga pap, manake enda upate mfupa mahali imewekwa, utapata ya kwamba ni ngumu tena imekauka. Na sasa nataka mtu anielewe kwa katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na yule mtu anaokunywa maziwa, ukija ukimgonga na kitu anafanya nini? Kwa sababu ni maziwa, ni kama maji.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukimgonga na kitu anaanguka. Sasa yule aliyekula mfupa, yeye atasema mbaya mzuri, bado mimi na Yesu tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika hao watu wawili ambayo wanatumia mfupa na maziwa, sasa ni natumia kwa mfano, nimesimama, nilikuwa mgonjwa na inanipasa nitoe ushuhuda ya kwamba nilikuwa mgonjwa na nilikuwa na hali hii, lakini niliamini Yesu na Yesu akaniponya. Yule mtu anayekunywa maziwa atasaidika katika ile imani yake, itapanda kiasi. Hata kama alikuwa inaenda chini, lakini atasema kwamba kama yule ameamini na amepona, kumbe mimi pia naweza kuamini na nipone.
Amina. Amina.
Haya, tunarudi pale pale. Nimekuwa mgonjwa, nimeponywa. Alafu nikija nikitoa ushuhuda nasema hata si lazima nishuhudie Yesu ya kwamba nimeponywa. Mimi hiyo sitaki kujua, mimi bora tu naamini Yesu. Yule aliyekunywa maziwa hata imani yake itaendaje? Chokoroni, si ndio?
Amina.
Imani yake itakuwaje? Sasa yule haitakuwa imani yake, kwa sababu anashangaa yule wa kwanza amesema alikuwa mgonjwa na akaamini Yesu na Yesu akamponya. Kumbe hata mimi katika hii hali niamini Yesu, nitafanya nini? Nitapona. Aya, mwingine anakuja anasema nilikuwa mgonjwa na hata kama nimekuwa mgonjwa si lazima nitoe ushuhuda nimepona. Mimi najua Yesu, ninaamini. Yule mwenye ambaye anakunywa maziwa anakaa kwa wapi? Sasa yule mtu anakaa mfano wa yule mtu, yule mnyama, yaani huku Harufu nzuri huku, kuna harufu nzuri huku, kuna harufu nzuri. Sasa anataka kupata ile harufu zote, kwa sababu ile nyama alibidi afanye nini? Apasuke, si ndio? Kwa sababu huku pilau, huku maharagwe ya nazi, huku mbaazi ya nazi, juu huku. Sasa amechanganyikiwa na hapo pale. Sasa ilibidi mguu ende huku, mguu ende huku, kwa sababu sasa ameshindwa. Sasa yule mtu ambaye ana maana sema anakunywa maziwa, yani anaamini lakini anahitaji mtu ainue ile imani yake, aenda umfariji, ainue ile imani yake. Sasa utapata hawa wako wawili, tuko katika mafundisho ya imani. Haya, kuna mwingine yule ambaye anatafuna yule mfupa, yeye mwenyewe ukisema si lazima nishukuru Yesu nimepona, mimi najua Yesu na muamini Yesu. Yule aliyekula mfupa yeye atingiziki, kwa sababu yeye anatafuna kitu kigumu.
Vizuri.
Sasa hata kama ukija na nyundo mgonge kwa ako pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapata katika yule anayetumia maziwa anahitaji kazi. Haya, mwingine anasema nashukuru niliombewa na mtumishi nikaamini Yesu nikapata kazi. Mwingine anakuja, mimi hata si lazima, hata kama niliombewa nilipata kazi, mimi najua Yesu, mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Yule mwenye kutumia maziwa hiyo, yule mtu ako wapi? Atashangaa, atasema na sasa yule akasema hivi, yule akasema sasa yule mtu ako na imani hivi hivi, kwa sababu ameshindwa kusimama. Sasa inatupasa ya kwamba tuwe na imani strong. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ukiona mtu ana imani ya chini, mfariji.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mtie moyo, kwa sababu ushuhuda si kwamba napinga ushuhuda, hiyo ni mafundisho Yesu ameniagiza nifundishe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ushuhuda ni wakati unaposhuhudia kuna mtu anapitia the same same ile hali yako, lakini atakaposimama aseme jamani, nilimngojea Yesu kwa muda na nikaamini.
Amina.
Yule umejua ako na nguvu, akianguka atasimama tena. Maandiko anasema mteule akianguka, hata akianguka mara ngapi anasimama tena.
Mara saba.
Sasa huyu mteule ameanguka mara kwanza, ameanguka mara pili, mpaka mara saba. Basi kuna wateule wenzake wanaenda wanamtia moyo. Umejua huyu mtu anasimama kwa sababu gani?
Anasimama.
Amepata nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unapata katika tenti ikiwekwa, utapata kuna chuma ambayo imeshikilia, si ndio? Ambayo inasema moja ni nguvu, ni nguvu.
Nguvu.
Na kwa sisi wateule moja ni nguvu za zaidi.
Rohoni.
Haya, angalia hiyo maandiko juu nisome, ama kuna mtu atanisomea
Mathayo 9 mstari wa
mstari wa kwanza, hiyo Mathayo 9.
Mathayo 9 mstari wa kwanza inasema, akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu amepanda chomboni, akafika ng'ambo ya pili, akaletewa mtu ambaye amepooza. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu akamwambia kwamba jipe moyo, umesamewa nini? Dhambi zako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika huyu mtu ambaye Yesu amemwambia jipe moyo, ameoza yule mtu, kuna hali ya magonjwa, alafu Yesu akamwambia jipe moyo. Sasa huyu mtu akikaa katika ibada ambayo kuna wateule, Mtu, natumia mfano, anaweza sema mimi ninaamini huyo Yesu ambaye hata kama hata kama nilikuwa na shida ilikuwa inanisumbua, mimi nimeamini huyo Yesu. Mimi sina wasiwasi hata kama mguu wangu umeoza. Lakini yule mtu Yesu akamwambie jipe moyo. Sasa wakati na nafasi kwa sasa ni sisi wenyewe tunapoona mtu ako katika hali ngumu, tunamfariji na tunamwambia jipe moyo, kwa sababu shamba ni kubwa, watendakazi ni sasa.
Moyo. Wachache.
Kama utapatikana wewe ni mtendakazi pale shambani, basi mwenzako mwambie jipe moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu akamwambia yule mtu dhambi zake amesamehewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni kweli tunapoingia katika maombi, kiukweli tukiingia katika maombi tunaweza ingia katika maombi, yani kwa mfano umeingia katika maombi, Baba ninasema ni asante, umenilinda, hakuna mwingine kama wewe, wewe unaweza.
Uko kwa ibada, mwambie huyo aangalie mtoto jamani.
Nashukuru kwa kila jambo. Nakemea nguvu za giza, kila ila zote za shetani mbaya katika jina la Yesu Kristo. Sema nami. Nimeomba vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa yule mtu akasemekana ya kwamba amesamewa dhambi zake. Sasa yule mtu kwa sababu alikuwa na hali ya magonjwa, amepooza, alafu akae mahali amesikia Yesu amesema umesamehewa dhambi zako. Mwingine atasema hapana, hii dhambi uliyotenda utakufa na hii hali. Yule mtu hawezi simama tena, hata atakaa sasa imani yake iko tofauti. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu atashindwa nisikize hii ama nisikize hii. Sasa inatupasa kwamba tusikie sauti ya Yesu Kristo, na sauti ya Yesu Kristo tutasikia kupitia mtumishi. Maanake wakati wote mtumishi anafundisha, ukumbuka Yesu ananena nyuma yake ya kwamba pengine atakuonya katika kila jambo lingine, ama atakwambia wacha hii, ama atakwambia enda katika njia sawa. Kumbuka Yesu ananena nyuma yake, yaani Yesu anatumia sauti yake kunena. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusipoteze imani. Maandiko inapoongea kwamba kupooza inaweza kuwa ya kwamba hata kando na magonjwa mtu anaweza kuwa amepooza rohoni, ama unaweza kuletewa maneno ambayo inakaa kama maneno imepooza.
Ndio.
Sasa itakupasa kufanya nini mteule? Wewe unayemwamini Yesu, Yesu amesema kwamba jipe moyo, kwa sababu katika kupooza imebeba vitu mingi. Kuna mtu amepooza moyoni, kuna mtu ambaye ataletewa maneno ambayo imepooza. Yesu akasema jipe moyo. Sasa unapokuwa wewe mteule ambaye unamwamini Yesu Kristo, unakumbuka ile maneno ya kwamba jipe moyo, kwa sababu katika safari ya wokovu ina mambo mengi, ina msukosuko sana katika hii safari.
Amina.
Hakuna mtu kama uko ndani ya wokovu lakini wewe hakuna kitu ambaye imepooza ambayo umeletewa. Uliza tena ni wokovu gani ulio nayo?
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mtu, kwa nini sasa shetani anafuata wateule?
Amina.
Kwa nini shetani anafuata watu ambaye wanatafuta Yesu? Ni kwa sababu unatoka katika mikononi mwao. Walikuwa wamekumiliki, lakini Yesu amekufungua, umepata mwangaza. Sasa unatoka mikononi mwao. Sasa ndio sababu anasema huyu anayetoka mikononi mwangu huyu ndio ninataka kuendana naye. Na hapo Yesu anasema na yule mtu ambaye atavumilia mpaka mwisho ndiye atakaye.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa pengine umesongezwa maneno ya kupooza. Wewe neno inasema ya kwamba jipe moyo, maanake wakati utakuwa umekaza, yani umemwamini Yesu, kuna faida kule kumwamini Yesu, kuna faida kule kumngojea Yesu. Manake yule mtu alikaa siku nyingi mpaka amepooza mwili, lakini Yesu akatokea katika ile mji na akafika pale, Yesu akamwambia ya kwamba jipe moyo kwa sababu dhambi zako umefanya nini? Umesamehewa. Haya, mstari wa 4.
Mstari wa 3. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Mstari wa 4. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mstari wa 5. Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko yanasema maandishi na wanahabari wakasema ya kwamba huyu mtu amekufuru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu walipoona hali yule mtu alivyokuwa naye, wakasema kwa nini sasa anasamewa? Lakini Yesu akauliza, kwani kusema amesamewa ni makosa? Tumsifu Yesu Kristo. Wale watu waliokuwa wakisema yule mtu ni mtenda dhambi, basi wale watu mpaka leo wako. Hata kama wale wa kitambo walienda, lakini hiyo mtindo mpaka sasa iko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nimesema tujifundishe kupitia imani, kwa sababu kuna kitu inaweza, yani kuna hali mtu anaweza kutembea naye, lakini ile hali iko pale ili Yesu apate utukufu ndani ya yule mtu.
Amina. Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na ni wale watu ambaye watakapokuona watasema huyu alitenda nini? Dhambi.
Ndiyo.
Tena wanasema huyu mtu hafai kufanywa nini? Kusamewa. Yaani wataongea maneno.
Mm. Mm.
Sasa kama Yesu Kristo amesema, Lucy, dhambi zako umesamewa, sasa ni nani atakapopinga ile dhambi nisisamewe? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa Yesu akitaka, hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha ile mawazo ya Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na unapogundua ya kwamba hali hii nilivyokuwa naye ni utukufu wa Yesu Kristo ionekane ndani yangu. Paulo akiwa na mimba anatembea naye, tuko pamoja?
Amina.
Na ikiwa Paulo anaomba ile mimba itoke, alijibiwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wamama wenzangu, alijibiwa nini? Katika ile alikuwa na kidonda, akajibiwa nini?
Ukiondolewa hata mwabudu.
Ya?
Ule mwiba ukiondolewa hata mwabudu Yesu.
Anasema ikiondolewa hata mwabudu Yesu. Mwingine ambaye ana swali, Paulo alipoomba akaombea kwamba najivunia hiyo hali. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa pengine kuna hali Yesu anajivunia ndani yako. Sasa wewe la kufanya ni kumwamini Yesu, kuwa na imani, kwa sababu anapokuwa na hali ambayo anajivunia ndani yako, hakika hataacha ukae na ile hali milele. Ako na mahali ameweka kwamba itakapofika basi sasa ataiondoa, kwa sababu wewe mteule umeokoka. Wokovu wako itaonekana hata mahali unaishi. Ama tuokoke tukae hivi. Mimi nilisikia kwa Yesu kuna raha nikiwa msichana, nikaingia kuokoka. Yaani nikasema mimi niliokoka mpaka hata nikitembea njiani mtu anataka kujua jina langu, pengine anataka niende nipate certificate huko kwao, lakini nasikia sema katika jina la Yesu, yaani naona pepo.
Sasa mtumishi mmoja akaniambia, sasa wewe msichana unakemea hata mtu ambaye anafaa aletee mama yako ng'ombe? Mimi nasema mtumishi, si nimeokoka. Yaani nikaingia kuokofu mzima mzima, yaani niliingia kwa mwili, kwa sababu nimesikia habari ya kwamba kwa Yesu kuna raha, hakuna mateso.
Mzima.
Kumbe manake wakati niliingia katika wokovu, ninaonyeshwa nikiwa mdogo naendesha baskeli, na katika pale ile barabara ambayo inaendesha baskeli kuna mti moja tu hivi pana, na hapo ndio kuna baskeli juu, chini kuna maji.
Mm.
Sasa napata ninang'ang'ana nang'ang'ana na ile baskeli mpaka nafika ng'ambo. Ikifika asubuhi pap, naenda kujifundisha baskeli, kwa sababu nikajua ya kwamba ni kwa sababu nilikuwa natamani kuendesha baskeli.
Mm. Mm.
Sasa nikasema oh, kumbe nimeota hii naenda kujifundisha baskeli.
Baiskeli.
Kweli naenda najifundisha. Kesho tena ninaota the same same, mlima imekuwa hivi juu. Sasa niko na baskeli nang'ang'ana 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 mpaka kule. Naamka nikisweat, nasema leo hawatanishikilia baskeli tena. Nikaenda kwa baskeli kwa nguvu. Hiyo siku nilianguka na baskeli mpaka nikalaani baskeli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nikajua ile ni kawaida. Kumbe yale ambayo nilikuwa ninawekwa pale ni huduma ambaye nitakuwa pale, nitakuwa na ile baskeli, lakini kuna hali fulani Yesu atakujivunia.
Ah, ndio, ndio.
Sasa nilipotambua ile, nikatambua kitu kimoja, basi Yesu asipotaka tulia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amin.
Maanake mwanadamu anaweza tumia nguvu zake, anaweza enda hapa na pale, lakini kumbe nimegundua Yesu asipotaka
Mm.
hapo, lakini akitaka hata saa hii basi inatimia.
Ndio. Inatimia.
Amina.
Sasa ni kumwamini Yesu, ni kumwamini Yesu na kujitenga na dhambi, kwa sababu siwezi nikasema ndio maandiko inatuhesabu watakatifu. Siwezi nikasema kwamba kutoka asubuhi mpaka saa mimi ni msafi. Kweli si nitafanya Yesu anakuwa mwongo?
Mm.
Kwa sababu nimeamka asubuhi, niko pale barabarani, nimeona mtu amevaa nguo nzuri, nimesema ile msichana ingekuwa yangu, si dhambi.
Mm.
Dhambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Pengine sasa amekuja amenisumbua sumbua, nikasema hawa watu wanasumbua watu, kwenda kabisa, si dhambi.
Dhambi.
Ndio.
Wengine pale ndani ya nyumba tumekosana na mzee mwingine anasema sasa huyu nilikuja kufanya nini hapa kwake? Si dhambi.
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 Sasa ninaposema ya kwamba siwezi manake tukiingia katika maombi unamwambia Yesu kutoka asubuhi mpaka sasa hivi nimewaza, nimenena, nimefikiria mambo ambayo hayastahili, si ndio? Unamwambia Yesu ya kwamba nisamehe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amin.
Sasa tunajitahidi kujitenga na dhambi, yaani Yesu atusaidie tujitenge nayo. Tumsifu Yesu Kristo tukiwa na imani.
Amin.
Sasa chunga sana wewe unayotafuna mfupa, chochote inapofika pale, shetani anaposongeza vitu ambaye imepooza kukutoa katika wokovu, angalia sana, utambue sauti ya yule joka aliyodanganya Adam na utambue sauti ya Yesu Kristo.
Mhm.
Amina.
Unapotambua basi utajiokoa. Waibrania 2 inasema katika ile neno lililoletwa na malaika, ile neno ilikuwa na nguvu, na kama hatutajali ile neno basi hatutakuwa wazima. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu mtu anaweza tembea kumbe yeye hata alienda kitambo.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tukijali ile neno lililoletwa na malaika, manake pale inasema tutapona vipi kama hatutajali ile neno lililoletwa na malaika? Tukiamini Yesu alikufa msalabani ni kwa ajili yetu, basi tumfuate Yesu, tumtii Yesu, tufanye yale ambayo anataka, tutambue sauti ya shetani anapokuja na sauti ya upole. Shetani anaweza kuja hata kwa ndoto, ajifanye kama malaika wa nuru mpaka kueleze vizuri. Sasa ukitaka kumshinda huyu shetani, Unapoona kitu unaelezwa katika ndoto, lakini kitu hata ukipiga mahesabu haingii kwa Biblia, hata ukipiga mahesabu haingii hata yani katika njia ya wokovu. Piga magoti chini, uliza Yesu Kristo, kuna jambo ulinionyesha usiku, niliona usiku, kweli kama ni yako, basi ninataka Yesu nijue hivi na hivi. Basi Yesu atakuja kufunulia ile jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo ndio utatambua sauti ya shetani na sauti ya Yesu Kristo. Sasa usipoteze imani yako, usipoteze imani yako, usipoteze imani yako. Na kila hali unayopitia, ingine ni kata kuomba ni ngumu. Kuna hali nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sasa chunguza, kama nimeomba lakini Yesu bado amenyamaza, inamaanisha bado ni wakati wa Yesu Kristo anajivunia ile kwako. Tumsifu Yesu. Maana Yesu anaweza kujivunia kwako. Mimi pale ninaishi, nafanya kazi, nafanya huduma, na katika hii huduma nafanya sasa, watu wana stori nyingi sana, wanauliza sasa, huyu mbona hatuoni huyu Yesu wake mwanamke yeye na Yesu, yeye na Yesu. Umejua pale mtaa ninaishi huwezi kunipata na jina. Nilipoingia katika ile mtaa sasa, ile kuomba, jirani akaanza, huyu anaomba sana, ni mtumishi. Sasa pale hata ukija ukitafuta Lucy hutanipata. Tafuta tu yule mtumishi fundi wa nguo yule. Basi hiyo utanipata. Na katika hiyo hali, yani watu wanaongea. Mwingine nakuja amemwombea amefanikiwa, lakini yeye sasa mimi naenda kazini, ofisi yangu naingia saa 11 asubuhi, ninarudi saa 12. Sasa wanasema ameombea watu wengi hapo wanafanikiwa. Sasa pesa zote anapata, kwa nini anarauka kwenda kazini? Si akae hapa. Na zingine wakipata wamekuja pale madada tunakutana nao, watasema leo amepata pesa nyingi. Mimi nawaambia jamani, leo kuna pesa. Sasa mimi niligundua kitu kimoja ya kwamba jambo ambayo wanasema Yesu anajivunia, kwa sababu ninakumbuka ile baskeli niking'ang'ana naye kwa mlima, nang'ang'ana naye kwa mlima na sianguki kwa maji. Nikagundua Yesu anajivunia, hajataka, lakini akitaka hata saa hii basi mambo zinabadilika.
Amen.
Yesu awabariki. Bwana Baba ubarikiwe.
Ya kutawala. Tunamwabudu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,